Wewe unasemaje?
Nataka niolewe.
Kwenye nyumba yangu mimi.
Ndio.
Kwa hiyo jana nani pale asubuhi pale tumekaa, nikawa nakupangia sheria za kuishi humu ndani. Haikuwepo sheria hii.
Ilikuwepo.
Haya, mbona umeivunja? Sasa nisikilize nikwambie. Hayo mambo ya kuolewa sijui ya kupata wachumba sio hapa kwangu. Kwa mama yako.
Utataka?
Wewe unabishana na mimi sasa.
Ndio.
Ndivyo ulivyofunzwa hivi.
Ndio.
Wewe mtoto umezaliwa umeshushwa wewe.
Nimeshushwa.
Wewe una baba wewe.
Eh.
Babako yuko wapi?
Si wewe?
Mimi.
Ndio.
Mimi sizai mtoto kama kokoto wewe, mtoto kisirani wewe.
Yaani lazima niolewe baba. Hehe.
Wewe utaolewa na nani wewe atakaye kupenda wewe?
Nitaolewa. Nitaolewa.
Utapendwa na nani wewe? Mifupa mitupu wewe utaolewa wewe? Wewe subiri ukuekue uuze viandazi. Shenzi wewe, nitakusabua makofi. Pumbavu wewe. Hayo masofa toka hapo kwenye masofa yangu, hajanunua mamako. Toka, toka, toka. Ah, toka. Toka. Shenzi wewe. Kuku. Wewe. Wewe. Mpaka na sawa pa kuingia.
Mpemba. Vipi hapa? Nimerudi tena. Ana mara ya kwanza nilikuwa unajua michongo ile hela mjini hapa.
Sasa ndugu.
Maana huko nilipotoka kwa ile simu ile ilikuwa simu ya hela. Mission Town.
Mission Town ndio.
Kwa hiyo zile 200 cha udalali sio mbaya. Sasa kwa bwana Mpemba kile kipindi changu ndo nimekikosa.
Aha, ni kweli.
Sema sasa kuna kipindi kingine kinaanza saa 8 sasa hivi. Kinaitwa Mambwa Mbwa.
We, kipindi cha mambo mbwa kimefungiwa.
Ndio. Kimefungiwa saa ngapi na bwana Mpemba? Kipindi ndo kimeanza juzi tu.
Nakwambia mbwa wameandamana, wataki kuonekana kwenye TV, kipindi kimefungiwa. Hamna kipindi kinachoitwa mambwa mbwa.
Hakipo kwa nini hakipo wakati kipindi kimeanza juzi tu bwana Mpemba?
Ndugu yangu, mbwa bwana wameandamana. Hicho kipindi mbwa wameandamana, wamesema wanadhalilishwa kuonekana kwenye TV. Kukawa na kikao cha wanyama, matembo, masimba, hawataki. Kwa hiyo kipindi kimefutwa.
Bwana Mpemba, umeangalia saa ngapi kwa kipindi?
Sasa hivi ndio nimetoka kwenye TV hapo. Wanyama wote wapo.
Sasa hivi wakati kipindi hakijaanza bwana Mpemba.
Sasa kitaanzaje kipindi na wakati wanyama wamegoma? Mbwa wameenda kulia vilio vyao huko kwa makamanda wao wa pori.
Sasa hapo bwana Mpemba atakuwa ananiongopea ndo.
Sasa nakuongopea vipi?
Wanyama wanagomaje sasa bwana Mpemba?
Sasa we ndugu yangu, tangia umenipa TV hata masaa 12 hayajaisha. Hapa kwangu umefika mara 21. Umekuwa feri wewe. Nenda Kigamboni feri.
TV yangu si ndio ile pale au sio ile?
TV ndo ile.
Basi geuzia hata kwa huku basi tuangalie.
Hebu nisikilize. Nitaigeuza vipi na wakati mhusika ndo anaangalia? Kawe kafoni yeye mwenyewe. Anakula miziki yake kina Mondi pale. Pole pole. Kwa hiyo kama unajisikia njaa, nimemtuma mtoto unga. Ngoja aje hapa usonge ugali.
Alo kwambia mimi nina njaa nani bwana Mpemba?
Baba, nimependeza.
Wewe. Haya ndo nini hivi?
Nimeamua kujipaka unga manake poda hamna.
Kwa hiyo umeambiwa ukijipaka unga ndo unapendeza. Haya tutakula nini?
Sio lazima kula baba.
Ehe, lazima ni nini?
Lazima mwanamke apendeze.
Kwa hiyo umeambiwa ukijipaka unga ndo unapendeza. Yaani wewe ndo mwanamke.
Ndio.
Astaghfirullahi kamwe. Wewe mtoto utakugoa pua wewe. Hem, toka hapo. Toka utatia aibu. Toka ndani kule, nenda ndani, ndani.
Ndio.
Kaangalia TV na mamako mdogo. Mama.
Mpemba nini?
Mtoto.
Hivi umempeleka shule?
Hayo ndo ulokuja nayo au umekuja na TV?
Basi. Yaishe bwana Mpemba.
Hayaishi, nenda tu.
Mimi naondoka lakini bwana mimi nitakuja tena bwana.
Wapi?
Hapa kuja kama vibati vyangu bwana mimi nakuja kuichukua bwana. Mimi nishachoka kabila kuangalia TV. Kila siku na utazama ukuta tu rafiki yangu.
Lile dubwasha lile.
Lile dude langu lile. 300,000 na 32.
300,000 wapi lile madude 50,000 unakuta amemwagwa kwa mafungu Kariakoo.
Kanunue kama una hela, kanunue. Mbona umekuja kuniazima kama linauzwa shilingi ngapi?
Ah, nimekuchoka bwana.
Baadaye bwana mimi narudi.
Na ukome kuniazima.
Na shemeji akiondoka tu mimi nakuja.
Haya, nitakupigia simu.
Nikisikia kimya tu nakuja. Uwepo sasa.
Nipo.
Baadaye nikija sitaki mazungumzo.
Sawa.
Ah, mimi ndo naenda.
Nenda. Ah. We Tuna! Fungua wewe. Ah. Tuna?
Abe nakuja bana.
Kwani unafanya nini huko?
Nakuja bana, usiulize maswali mengi.
Haya. Fungua basi. Tuna mama. Ah. Mama yake anakaa naye vipi? Tuna! We Tuna!
Nichangani mimi sasa hivi hapa nafanyaje?
Sasa nakuchanganya na kati nyumba yangu.
Nyumba yako umenunua wewe hii? Hapa nishamaliza. Nifungua mlango. Niende.
Tuna!
Nakuja.
Haya, fungua. Toka. Hujagusa hapo kwenye TV?
Sijagusa sehemu yoyote.
Sasa ulikuwa unafanyaje huku mimi nakuita masaa yote alafu unakuja unalala? Na kama umegusa, hey!